Watazamaji na wasikilizaji popote mlipo, tukiwakaribisha katika mada au darasa hili muhimu. Wananiita Ishmael Juma. Leo hii mada ni nzuri na fupi tu, kichwa kinasema kwa nini Waislamu hawamwimbii Mungu katika nyumba za ibada? Kwa nini Waislamu hawamwimbii Mungu katika nyumba za ibada, yaani msikitini? Ndio leo tunataka tuchakure chakure vitabu tujue, maana katika nyumba za Wakristo yani kanisani naweza kuona wanaimba, lakini kwa Waislamu ni nadra sana kuona Waislamu wanaimba. Bila kupoteza wakati, tunaomba hapa tupate sala au dua, tuendelee kuchambua katika darasa hii ya runinga hii Yesu Ndio Njia. Nimeshataja jina, wananiita Ishmael Juma. Pale pembezoni mkono wangu wa kulia kuna mwenzangu pale, nafikiri pia yeye angejitambulisha.
Na wasalimu watazamaji wenzangu, kwa majina naitwa Benjamin Kiponda. Siku ya leo ni kama msomaji, na endeleeni kutazama na kufuatilia ili kwamba sote tukaweze kubarikiwa. Asante.
Asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunalimidi jina lako, tunakutegemea wewe, tupatie hekima na Roho yako Mtakatifu atuongoze, uwe mwenyekiti, tusinene yetu bali yaliyotoka katika kiti chako cha enzi, tukielimisha umma huu ambao ni watu wako uliowaumba katika mikono yako miwili. Tuongoze hadi tamati, bariki hata mwenye kuchukua video hii na hata mitambo na sauti zetu Baba, wengi wakapate kusikia na wengi wakavutwa waje kwako, ili siku utapokuja Mwenyezi Mungu wote wapatikane katika pepo nzuri. Na wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Asante. Leo hii vile nimewaambia hapo awali, mada ya leo au kichwa cha leo kinasema kwa nini Waislamu hawamwimbii Mwenyezi Mungu katika nyumba za ibada. Ndio tunataka kujua kwa nini. Na Waislamu wanaposema hivyo hawajakosea, maana wana vigezo mwafaka ya kutegemea, ambapo wanadai Mungu mwenyewe apendi nyimbo. Mwenyezi Mungu afanye nini? Apendi nyimbo. Kwa mfano, kuna hadithi moja hii inapatikana katika Bukhari, maana katika Korani nzima kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna hata aya moja ambayo inakataza kuimba msikitini, lakini kuna hadithi moja tu ambaye hadithi hii ni Mtume Muhammad anasema, na hadithi hii inapatikana katika kitabu kinaitwa Al-Bukhari, na hadithi hii nitakusomeeni. Hii ndio watu wengi Waislamu ndio kigezo hasa cha kutegemea ya kwamba Mwenyezi Mungu amekataza nyimbo, ambaye aliyesimulia hadithi hii ni Abu Huraira, ambapo hadithi hii nitakusomea vile inavyosema moja kwa moja. Inasema hivi anasema hivi: saying and saying of Prophet Muhammad argue that music is haram, like when Abu Huraira reported the Prophet Muhammad saying the bell is the musical instrument of the Satan, yani nyimbo na kengele, yani nyimbo, yani mziki na vyombo vyake na kengele ni kazi ya shetani. Aliyosimulia hadithi hii ni Abu Huraira. Huyu ni bingwa sana wa hadithi. Kiangalia katika hata kitabu kinaitwa Alul Warmajan, kiangalia hata katika kile kitabu kinaitwa Buhurul Maaram, kiangalia hata katika Bukhari. Huyu bwana ni bingwa sana wa hadithi. Kwa hivyo kwa ufupi, Muhammad anasema nyimbo, kengele na miziki, vyombo vya mziki ni haramu. Sijui tunaelewana? Hiyo ni hadithi. Pamoja na hivyo pia unaweza kuona Waislamu pia wanatumia Biblia kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu amekataza nyimbo. Kwa mfano, anatumia kitabu hichi kinaitwa Amos 5:23. Msomaji, bila shaka unaweza ukatusomea ili waone zile vigezo Waislamu Wanatumia kwamba Mwenyezi Mungu alikataza nyimbo. Alafu ndo tunataka kuona kulingana na Biblia, je, Mwenyezi Mungu anapenda nyimbo? Anapenda kuimbiwa? Na ni kwa nini Waislamu walikataa kuimba? Msomaji, soma Amos 3:23, 5:23,
Amos 3,
20 na Amos 5:23,
Amos 5:23
23. Inasemaje?
Inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu ile itelemke kama maji na haki kama maji makuu.
Hata wachia hapo, point imefika. Niondoleni kelele za nyimbo zenu, sitaki kuzisikia. Huyo anayosema hivyo ni Nabii Amos akitumiwa na Roho Mtakatifu. Kwa ufupi ni Mwenyezi Mungu anasema akimtumia Nabii Amos, niondoleni kelele. Kwa mujibu wa aya hiyo, Waislamu wanainuka na kusimama kidete, Mwenyezi Mungu amekataa nyimbo, ndio maana wao hawezi imba msikitini, ambapo si kweli kabisa. Ninasema mara nyingi na nitarudia mara 100, Mkristo na Muislamu ni kama maji na mafuta ile tunaita diesel, ama ni kama mafuta taa na maji ya kawaida, ama ni kama uji na nini na petroli, hawashikamani, wametenganishwa na vitu viwili. Kuelewa kwa Mkristo Biblia ni 100%, maana Mkristo anaongozwa na Roho Mtakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 5:20 na pia kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 na pia Mathayo 13:10 hadi 11. Mkristo anaufahamu sana wa Biblia, na si Biblia tu, hata vitabu vya Uislamu, kwa sababu sisi tunaponena si sisi, ni Mungu ananena kutupitia sisi kutumia Roho Mtakatifu. Na Waislamu kwa mujibu wa Qur'an 17:85, wao hawakujaliwa kupata roho, wacha wao hata mtume wao walipewa kidogo na kidogo kuhusu vitu vya duniani. Na masuala haya tunaongea ni mambo ya mbinguni ambayo ndio tunazungumzia. Kumbuka hivyo mtazamaji na msikilizaji. Kwa hivyo Muislamu anaposoma hiyo aya moja Amos 5:23, kufikiria kwa mawazo yake duni na kidogo Mwenyezi Mungu amekataa nyimbo ama kuimbiwa, hiyo Muislamu hajafika. Kitabu hicho hicho, kwa nini Mungu akasema hivyo? Ili sasa tunataka kuwafundisha Waislamu na dunia yote. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivyo hapo? Kwa sababu gani? Wale Waisraeli walikuwa wanamtegemea na kumcha yeye, walikuwa wamevuka mipaka, wamemuasi Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanaabudu mfalme, wanaabudu nyota, wanaabudu miezi na masanamu. Ndio Mwenyezi Mungu akaona kwa nini wanafanya hizi zote tena huko wananiimbia. Ndio Mwenyezi Mungu akakataa. Kwa sababu gani? Walikuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu, wanaabudu mfalme, wanaabudu miungu mingine ya nyota. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akakataa. Kwa hivyo unaposoma Biblia, wewe ndugu Muislamu na wewe unayenisikiza mwingine, Biblia ni msimeno, ni bahari kubwa, unakata mbele na nyuma. Ukitaka kujua hivyo, si hivyo vile hiyo aya inasema. Hebu nisomee aya yake 26 Amos hiyo 5 na 27. Usikie ni kwa nini Mwenyezi Mungu akasema hivyo.
Amos 5:26 inasema, naam, mtachukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe.
Na 27. Unasikia? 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 Miungu hiyo yao. Aha.
27 Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana, ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi.
Aha. Unasikia? Aha. Umesikia vizuri sana, ubarikiwe sana msomaji.
Amen.
Umeona sababu au reason kwa nini Mungu akasema hivyo. Hata sasa wakapewa adhabu wahamishwe mbali kupita Dameski. Sasa pale mbali kupita Dameski si nchi nyingine, ilikuwa ni wahamishwe wapelekwe Babel. Dameski ni nchi, ni mji wa Syria. Sasa ilikuwa kwa sababu ya makosa yao, ndio maana Mungu hakutaka wamuimbie tena, kwa sababu wenyewe wanafanya maovu, sanamu, wanaabudu nyota, na hiyo nyota pia ukiangalia Waislamu iko misikitini mwenu, na Mungu alikataa kulingana na Torati 4:16-19. Tuachane na hiyo. Hii si mada yangu. Hiyo ndio maana hiyo aya Mwenyezi Mungu ataka wamwimbie. Kwa mfano hata sisi wa Kristo wakati tunaimba kanisani na huku sisi tuwazinifu, tunaabudu vinyago, masanamu na tunaimbia Mungu, nafikiri Mungu atafurahi? Atakataa. Lakini haimaanishi kwa mujibu wa aya hiyo eti Mwenyezi Mungu amekataa kuimbiwa. Hivyo Muislamu utakaa ufahamu chochote. Nataka niseme hivi kwa ufupi, nyimbo hizi zote unaziona hapa duniani pamoja na nyimbo za Injili, asili yake imeanza mbinguni. Na kule mbinguni unaweza kuta pale ibada zinafanyika na nyimbo pia zinaimbwa. Na ndio unaona shetani yeye alipotupwa na malaika wake waasi, ndio hao majini ama mapepo mabaya au tumuite Ibilisi, Alipokuja hapa duniani akabadilisha mambo yakawa tofauti. Ndio unaona kuna zingine nyimbo za kitamaduni, nyimbo za kusifu watu wa kawaida, nyimbo za kizalendo kusifu labda taifa lenu, serikali, nyimbo labda za mziki kama vile disco za kusifu mapenzi, mwanamke mzuri na vitu kama hivyo. Lakini nyimbo za asili zenyewe ilianza mbinguni ni nyimbo za Injili. Na kule mbinguni nyimbo ilikuwa isifu mtu mwingine, ilikuwa inamsifu Yesu. Kwa nini Yesu? Kule mbinguni kuna kiti cha enzi, na katika kiti hicho cha enzi Yesu na ana kiti chake mkono wa kiume wa Mwenyezi Mungu. Na kutoka Yesu namba 2 kuna viumbe vinne vya uhai, ingine mfano wa simba, ingine mfano wa ndama, ingine mfano wa tai na ingine mfano wa mwanadamu. Na viumbe vile vina macho mpaka kwenye mabawa. Wale malaika walikuwa wakuu, wanakaa karibu na kiti cha enzi. Kutoka hapo kuna viti vya wazee 24. Kutoka hapo kuna alfu alfu kumi za malaika. Sasa hivyo viumbe apart from ile kiti cha enzi, kazi yao ni kuimba na kumsifu Yesu. Kwa nini Yesu asifiwe? Kwa sababu Mungu anaona mbali. Alijua shetani ambaye ndio huyu sasa tunamzungumzia mwasi mkubwa alioleta hizi nyimbo tofauti na hata kuwazuia mpaka hata Waislamu wasiimbe, na tutajua ni kwa nini aliwazuia. Sasa basi ni hivi, viumbe vyote vya mbinguni hao malaika nao imetaja ni kuimba mbele ya kiti cha enzi na kusujudu. Wanapomsujudia Mungu pia wanamsujudia Yesu. Na shetani alikataa vitu vingapi? Vinne. Kitu cha kwanza shetani anakataa ni uungu wa Yesu. Kitu cha pili shetani anakataa ni uwana wa Yesu. Kitu cha tatu shetani anakataa Yesu ni mkombozi ama ni mwokozi ama yeye alikufa kwa sababu ya wenye dhambi. Na cha mwisho na cha nne, shetani anachukia nyimbo. Kwa nini nyimbo? Nimesema pale mbinguni ndio kulikuwako uimbaji ulianza, na huyu Lucifer ndio sahihi anaitwa shetani alipoasi, kazi yake ilikuwa ni kupiga vinanda na kutoa sauti za nyimbo. Kwa ufupi, yeye ndiye alikuwa mkurugenzi mkuu wa kuongoza nyimbo za ibada kule mbinguni. Sasa ndiye alipoasi akatupwa chini na malaika zake. Habari hizo nawaambieni ni nzito. Kusoma kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 7 mpaka ya 9 mpaka ya 12 utapata habari hizo. Kusoma kitabu pia cha Ezekieli 28 11 12 utapata habari hizo, na pia Isaya 14 aya yake ya 11 na hata ya 13 utaona habari vile huyu shetani kazi yake ilikuwa ni sauti na vinanda. Hebu kwa faida tu tusisome hizo aya zote kwa sababu ya wakati, nisomee msomaji kitabu hiki cha Isaya 14 aya yake ya 11 12 fika 13. Soma.
Isaya 12 12, Isaya
Isaya 14 aya yake ya 11 12.
14:12 inasema,
14 sura ya 14 aya yake ya 11 na 12.
14:11 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Nasemaje? Ndio shetani huyo, alafu.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Hiyo ni tamaa ya shetani vile anataka. Umesoma aya yake ya 11.
11 inasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako.
Hata wachie hapo. Hapo nilikuwa nataka tu msikilizaji upate point. Hiyo ndio nilikuwa nimekuambia awali usome. Kwa nini usome hiyo? Hiyo ndio inazungumzia point ya kwamba shetani alikuwako ni mwimbaji na pia alikuwa anapiga nini? Anapiga mziki. Sasa kwa ufupi nataka niseme hivi. Ibada iliyokamilika mbele za Mwenyezi Mungu. Ukiwa wewe Mkristo nisikie, ikiwa wewe ni Muislamu nisikie, ikiwa huna dini nisikie. Ibada ile imekamilika na inampendeza Mungu inabeba vitu vingapi? Vinne. Kitu cha kwanza ni kusomwa kwa neno la Mungu. Kule mbinguni Mungu mwenyewe ndio mnenaji mkuu. Kusomwa kwa neno la Mungu. Kama ibada zako unaifanya katika nyumba ya ibada, ima uwe Mkristo ama Muislamu, lazima pale kuna neno. Kama Waislamu bila shaka mnaamini Korani pia ni neno la Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wenu Allah. Na si Wakristo tunaamini Biblia neno la Mungu. Ndio unaona makanisani kila ikifika weekend neno la Mungu linasomwa. Hiyo ni sehemu moja ya ibada. Sehemu ya pili ya ibada ni maombi. Maombi ni kitu muhimu sana, ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, kuzungumza, kuomba msamaha kwa dhambi na mahitaji yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni jambo la pili. Kama nyumba yako hamfanyi, nyumba yenu ya ibada ama kule kwako hamfanyi maombi, ibada yako haijakamilika. Sehemu ya tatu ambayo inampendeza Mungu ni utoaji wa zaka na sadaka, kama vile kusoma Malaki 3:8 hadi 10 na hata kitabu cha Walawi 27 yake ya 30 hadi 31. Utaona hiyo sehemu ya tatu pia ni ibada. Unapotoa ile zaka yako unajenga uhusiano wako na Mwenyezi Mungu na Mungu anakulinda, ama unakaa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Unaisaidia kazi ya Mungu iendelee. Maana kuna mnenaji yule ambaye ni mchungaji, yeye anahitaji mshahara apate kula na apate nguvu na mahitaji mengine apate nguvu. Na kazi ya Mungu pia kanisa inataka iendelee, kwa sababu kuna kuhubiri Injili, kuna vyombo vya kanisani, na wakati huu ni wakati wa dijitali. Bila kuwa kanisa kuwa na fedha iliendi popote. Injili labda unataka utoe hapo peleke sehemu nyingine, na kusafiri kunahitaji pesa. Kwa hivyo zaka yako na sadaka inasaidia kazi ya Mungu, na ile pia ni sehemu ya ibada. Sehemu ya mwisho ndio muhimu na nenea sasa, ndio mada yangu ya leo ni uimbaji. Kama nyumba yako ya ibada hakuna nyimbo, hiyo ibada yako haijakamilika. Maana nimesema nyimbo hizi tunaimba hasa za Injili, hizo sifa zake kwanza zinatakiwa zielekee kwa Yesu, na nitaelezea ni kwa nini kwa Yesu. Kama utatunga nyimbo, nyimbo isifu mtu binafsi ama isifu kiongozi wako wa kidini ama isifu mtu wa kawaida, lakini iwe inaitwa nyimbo ya Injili, hiyo si nyimbo ya Injili. Nyimbo ya Injili ama nyimbo za Injili zinatakiwa zimsifu Yesu. Kwa sababu nani Yesu? Ndio pekee aliweza kumshinda shetani kule mbinguni. Maana dhambi ilianza hapa, dhambi ilianza mbinguni wakati shetani alipotamani kiti cha Mungu na yeye pia akataka kuabudiwa. Hapo ndio dhambi ya kwanza ilianza, kiburi na kutamani kiti cha Mwenyezi Mungu. Maana pale ulikuwa wewe ukikataa kusujudu, wewe tayari umekataa ibada. Sasa pale ndio shetani alikataa, na kukataa ni kwa sababu ya Bwana Yesu, na ndio pale Mungu alipanga mpango wa wokovu, na pale ndio Yesu alijitoa kukomboa wale wako kule juu mbinguni na hata kutukomboa sisi wakati dhambi ilipofika hapa. Ndio unaona sasa hii nataka msomaji asome uone asili ya nyimbo zilianzia hapo. Msomaji, nisomee Ufunuo 12, anza aya yake ya 7 tu fika ya 12. Hiyo ni darasa sasa, usikize. Alafu ndio tutakuja tuone manabii waliimba. Je, Mungu anapenda kuimbiwa? Je, hata Yesu alikuwa hapa aliimba? Na ni kwa nini Waislamu waimbi? Hebu soma 12, nipe aya yake ya 7 fika mpaka ya 12.
Ufunuo 12 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Nasemaje? Sikia hiyo vita. Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Hebu tuliza hapo nifafanue. Watu wanaweza fikiri ni vita vya bomu, vya kujitoa mwanga, ama vya visu, mapanga, bunduki, ngumi, mieleka. Hapana. Hivi ni vita vya imani. Ni nani hasa anastahili kuabudiwa? Je, Yesu au shetani? Maana pale katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu na Yesu amekaa mkono wako wa kuume, ukisujudu ujue pia unamsujudia Yesu. Kwa hivyo mimi kama Mkristo na nimechunguza maandiko kwa kina, vitabu mbalimbali, Yesu anastahili kuabudiwa licha kama vile ni mwana wa Mungu. Sasa hiyo ndio kilimuudhi shetani. Sasa ilikuwa ni vita vya imani. Je, ni nani huyu anastahili kuabudiwa? Shetani au Yesu? Ndio unasikia ni vita. Sasa utafikiri vita vya mieleka, mapanga, bunduki, ni vita vya imani. Who deserved to be worshipped? It was Jesus. Sasa ndio pale vita vile vilipokuwa vya imani, mwishowe shetani na malaika zake, sikio jina, shetani na malaika zake wakashindwa, wakatupwa chini. Chini wapi? Hapa duniani. Msomaji soma.
Inasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Umesikia maneno kama hayo? Na usisahau tumesoma katika Isaya 14:11, kazi yake ilikuwa ni uimbaji na kupiga vinanda vya mziki ama ala za mziki, lakini ya Injili ndio ilikuwa kazi yake. Sasa kama kule ametupwa na amekuja hapa na malaika zake, wewe unafikiria hapa duniani atapenda tena nyimbo? Bila shaka hatapenda. Kwa sababu gani? Aliyomshinda kule juu ni nani? Ukisikia Mikaeli na malaika zake, yule ni Yesu. Wakati amevaa vazi la vita lakini za kiimani anaitwa Mikaeli. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Mikaeli wakati Yesu amevaa vazi la vita vya imani, si vya mapanga, bunduki, mangumi, visu ama mabomu ya kujitoa mwanga. Hapana.
wakati wa vita vya imani vya ukweli, akivaa vazi za vita hizo anaitwa Mikael. Tunaelewana?
Ndio.
So hapo basi Yesu ndo alimtupa. Sasa ikiwa nyimbo zile, kwa nini Yesu aimbiwe? Aliposhinda kule mbinguni, ndio unaona katika ile aya yake ya 10 na ya 12. Hebu soma hapo tusikie point.
Ufunuo,
12, soma hiyo aya yake ya 10 na ya 12.
nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ikisemaje?
11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Nasikia hiyo point, nafurahia sana. Hey, yaani wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo huko mbinguni. Ndio unaona hata pia sisi wa Kristo furahie sana. Hata shetani pia akileta shida tunamshinda kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hiyo jambo vizuri sana. Sasa shetani aliposhindwa kule, basi akatupwa hapa duniani. Sasa nyimbo zote, kwa kuwa huyu Yesu ametenda jambo, maana kule mbinguni kuliangaliwa ni nani anaweza kujitoa mwanga hata kuwafelea wanadamu hao waliotenda dhambi, kulikosekana hakuna mtu wowote. Ndio Yesu akajitokeza. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mahali imekwambia nyimbo zote tunaimba hasa za Injili ndo zilianza na asili yake ni mbinguni. Unasoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 aya yake ya 9 na ya 14. Hebu sikia hiyo darasa ndio uone pale kazi ya Yesu.
5:9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
Aha. Wakisema nini? Huyo ni Yesu, huyo ndiye anastahili. Kitabu gani? Kitabu cha mauti na
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Nasikia? Unasikia? Kwa hivyo huyo Yesu ndo anastahili sifa. Kwa sababu gani? Mambo anayotenda ni makubwa sana. Hakuna mtu mbinguni na duniani anaweza kujitoa kwa sababu ya kufa ili uwakomboe watu ama uwanunulie Mungu watu wake kwa njia ya damu. Hakuna. Ndio naona nyimbo zote za Injili ukiangalia makanisani kote, ima ya Jumamosi, ima ya Jumapili, utakuta nyimbo nyingi, sifa anayesifiwa ni Yesu, si pasta, si kiongozi wa kidini. Na kama utakuta ingine sifa kiongozi wa dini, hizo si nyimbo za Injili. Narudia hapo kabisa. Ndio unaona shetani kazi yake mwanzo ilikuwa ni mziki na kuongoza malaika wenzake kumwimbia Yesu, lakini walipokosana shetani akatupwa hapa. Sasa alipotupwa hapa, ndio unaona kuna kibarua sasa. Madhehebu kama Kiislamu hawezi kumwimbia Mungu, na unajua ni kwa nini? Kwa sababu shetani alipotupwa hapa aliweza kukaribishwa rasmi katika dini ya Kiislamu baada ya Muhammad kuwasilimisha huyo shetani na vizazi vyake vyote, akawaingiza katika dini ya Kiislamu. Si maneno yangu, siongei hivyo kwa sababu nachukia Uislamu. Mimi mwenyewe nimekuwa Muislamu kwa miaka nyingi sana. Naongea hivyo kama kuelimishana. Hata ule Muislamu bado uko gizani, kama vile nilikuwa gizani, upate nuru na utoke ujue ukweli. Muhammad, shetani alitupwa kutoka huko juu mbinguni. Muhammad akamsilimisha shetani na kizazi chake chote, akawakaribisha katika Uislamu. Sasa baada ya shetani kuingia katika Uislamu, mara nyingi unaweza kuona Muhammad alikuwa anakutana na shetani mara nyingi, makundi ya majini wanadiscuss, wanafundishana Qur'an. Hiyo ndio chanzo Waislamu hawezi kumwimbia Yesu, na kama watamwimbia Yesu sidhani, kwa sababu kwa imani ya Kiislamu Yesu si chochote, na si nasingizia Uislamu kulingana na Qur'an sura ya 5 aya yake ya 72 73. Ningeomba msomaji usome, na ikiwezekana hiyo simu yako utaiweka, inaharibu mafundisho, utaizima kwa muda mchache tu. Qur'an sura ya 5 aya yake ya 72 73, kwa imani ya Kiislamu. Na hapo Waislamu hawana makosa, ni kitabu chao ndio kinasema. Qur'ani 5 72 73, soma haraka haraka, mkono hapa, Suratul Maida.
5:72 5:73 inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Inasemaje? Yes.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao, adhabu iumizayo.
Aya 73 imefika.
73 ndio hiyo nimesoma.
72 inasemaje?
72 inasema, 72 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema.
Hiyo narudia.
72, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Aha. Umesikia sasa?
na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamkarimishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni.
Haya. Hata wachia hapo. Nilikuwa nataka tu pale point wanasema wamekufuru ya kwamba waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi. Hapo nataka nifundishe kama mwalimu sasa. Mungu ndio Baba. Yesu anasimama kama mwana. Alafu kuna Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa basi, hapo inaletaga utata kwa watu wengi mpaka wanakorogeka. Utaposema moja kwa moja kuna Mungu watatu utakao umekosea. Mungu anasimama kama Baba, Yesu anasimama kama mwana. Sasa kwa nini Yesu anakuwa kama mwana? Unajua pale katika kiti cha enzi Mungu ana kiti chake, Yesu amekaa mkono wa kuume. Ukisujudia kile kiti cha enzi, vile viumbe vyote vya mbinguni vinasujudu, hata unasujudu mbele ya kiti cha enzi. Kwa hivyo Yesu moja kwa moja anastahili kuabudiwa. Hata hapa duniani alipokuwa aliabudiwa na wanafunzi wake. Kwa mfano, soma kitabu cha Mathayo 14 aya ya 33, utaona Yesu aliabudiwa. Ukisoma Luka 20 na ngapi? 24 aya yake ya 50 na hata 53, utaona Yesu aliabudiwa. Vitu kama hivyo. Hiyo haina mjadala. Kwa sababu gani? Mwana wa Mungu pia ni Mungu. Mfano, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba, na urithi yeye ndiye atakaa mrithi. Hata Mungu mwenyewe amekubali huyo ndio mrithi wake. Kwa hivyo tutaposema ya kwamba Yesu ana uungu, kwa Mkristo aliyokomaa na amesoma vitabu kwa kina na anaongozwa na Roho wa Mungu hajakosea. Yesu anastahili. Ndio unaona nyimbo zote zinatakiwa zimuelekee yeye, ndio ana sifa pekee. Maana kama Mungu anasema amempa vyote, haya Mungu amebaki na nini? Kama amempa vyote, si watu wote wanaabudu Mungu? Haya, sasa kama amempa vyote, wewe msikilizaji, nikupatie mfano. Mimi niwe mfalme, alafu wewe ni mtoto wangu, uwe ni prince, nikupatie mamlaka yote. Haya, mimi ni wa nini tena? Vile uko unaniabudu mimi, sitaabudu mtoto wangu? The same. Hiyo haina shida. Kwa hivyo Yesu ana uungu ndani wake na ni mwana wa Mungu, na yeye na Mungu ni kitu kimoja. Ndio maana anasema mimi na Baba tu moja, Yohana 10:30. Hiyo nafikiri eleweke. Tuje katika hii mada ya kuimba. Sasa basi, swali nakuja, alipofukuzwa kule mbinguni shetani na malaika zake, alipokuja hapa duniani, makosa makubwa Muhammad alifanya ni kumsilimisha shetani na kizazi chake na kumuingiza katika Uislamu. Kitabu cha Asili ya Majini ukurasa wako wa 20 kipengele cha pili. Soma msomaji, usome kwa sauti nzuri. Asili ya Majini, nafikiri ndio hicho hapo. Ukurasa wake wa 20, soma kipengele chake cha pili uone kwa nini Waislamu walikataa kumwimbia Mungu. Ni nyimbo zilikuwa kazi ya shetani kule juu mbinguni, na alipotupwa huko wakashikana na Muhammad na nyimbo zikakuwa stopped in the house of worshiping, which means mosque in our brother and sister Muslim. Can you read it?
Majini ni kitu gani?
Nataka sura ya 20 kwanza, kipengele chake cha pili, nisikize msomaji.
Au sura ya 20.
Sura ya 20, ukurasa wa 20, ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20. Kipengele chake cha pili. Fanya haraka haraka mkono wa kapaka kwa sababu ya muda.
Inasema ni bahati mbaya kwamba
Inasemaje? Maana msikilizaji anataka kusikiza, je, vile nimesema Muhammad alimuingiza shetani katika masuala ya imani, hasa masuala ya ibada, na ndio hapo nyimbo zilikosa kukoma msikitini, hawaimbi. Maana mada, kwa nini Waislamu hawaimbi? Haya, soma.
nimefika. Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa Waislamu ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Quran tukufu.
Hata wachapo point imefika. Hebu weka hiyo kitabu kule kwa kamera, watu wasione tunasoma gazeti. Maana Waislamu nimekuwa mmoja wao. Maana Waislamu Nimekuwa mmoja wenu, najua mna siasa na wengine hata tunasoma vitabu vyenu wenyewe, bado mnaleta wakati wa comment mabaya, mengine hata ni ya kushangaza na mashekh. Asante. Nafikiri kitabu hicho mmekiona, maana mara nyingi Waislamu nimejua mna siasa na kupinga vitu hata vya ukweli, vitabu vyenu ambavyo vimeandikwa na mashehe wenu na maimamu na maulama wenu, ambao tunatoa ndani vitu mmeandika wenyewe, tena mnatoa matusi, hujui chochote, sijui usilimu, wengine mpaka wanatukana matusi mabaya, sijui mamako nini. Hiyo yote kitukana inadhihirisha dini yenu ni dini aina gani. Maana kama vitabu vimeandikwa na watu wenu, hatujanunua sisi vitabu mahali pengine, tumenunua kwenu katika maktaba yenu, na tumekuwa Waislamu na tumesoma, hata si wenyewe tulikimbia huko. Sasa tunasoma vitu vyenyewe ni vyenu nyinyi, tena mnapinga. Unaona, hiyo ni kitu ya kushangaza. Mimi kama Mkristo, ukinunua kitabu kwa maktaba yetu usome na useme Wakristo mnafanya hivi na hivi, na ni kweli imeandikwa katika kitabu chetu, mimi hata sina shida na hiyo, maana najua ndio imani yangu, sionea haya imani yangu, hiyo ni kweli kabisa. Asante, tunaendelea. Tumeweza kuona shetani vile Muhammad alimsilimisha na kumuingiza katika nyumba ya ibada, na tunajua vile alikuwa ni kiongozi wa nyimbo huko na kupiga mziki. Ndio unaona maana alipoingia katika Uislamu tayari Uislamu kakoma. Ndio ile hadithi tumesoma, imesimuliwa na Abu Huraira alivyosikia Mtume anasema nyimbo na kengele na vyombo vya mziki ni kazi ya shetani, vile tumesoma hadithi ile, na kweli Waislamu mpaka leo hawaimbi. Sasa swali tunajiuliza, je, Mungu anapenda kuimbiwa? Nataka unisomee Zaburi 95 aya yake ya kwanza.
Zaburi 95 aya yake ni ya kwanza.
Tunataka tujue ukweli, naye Mungu anapenda kuimbiwa. Na ukumbuke kitabu hichi cha Zaburi kimesimuliwa na nabii na mfalme wa Israeli Daudi, ambao Waislamu mnadai pia yeye ni Muislamu. Hebu sikia anasemaje huyu nabii.
95 Kwa wanaofuatilia aya yake ni ya kwanza.
aya yake ya kwanza. Anasema nasikia,
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Umesikia?
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa saburi.
Umesikia maneno hayo?
Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Huyu ni Daudi, na kama ingekuwa ni kanisani ningesema Bwana asifiwe.
Harrison Media Trend.
Education, entertainment and promotion.